Lakini pia tumesitisha michezo yote inayokusanya makundi ya watu kama vile Ligi Kuu ya Tanzania, Ligi daraja ya pili, Ligi daraja la kwanza, lakini pia michezo ya shule za msingi UMITASHUMTA, michezo ya shule za sekondari UMISETA, pamoja na ile ya mashirika ya umma ambayo huwa inapangwa kuwekwa kwenye ratiba kila mwaka. Kwa michezo yote hiyo imesitishwa kwa kipindi cha mwezi mmoja. Kwa hiyo Wizara ya Habari na Utamaduni na Michezo yenyewe itawaandikia mashirikisho yake yote ya michezo ili kuwaambia kwamba katika kipindi cha mwezi mmoja hiki watatakiwa kusimamisha ratiba hizo kwa michezo ambayo inachezwa katika kipindi hiki.
Mchezaji wa zamani wa kikosi cha Young Africans Ally Mayai Tembele, ambaye pia sasa hivi ni mchambuzi wa masuala ya kisoka, ameweza kuzungumzia na kuweza kutaja madhara ambayo yatatokana na ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kuweza kusimamishwa, na huenda anasema kwamba ligi itakaporejea baadhi ya timu zikaanza kufanya vibaya, kwa maana ya kwamba kwa upande wa wachezaji kwa sababu ya muda ambao watakaa, yani kipindi cha muda wa mwezi mmoja alafu watarudi, maanake ni kwamba automatiki kwa mchezaji itakuwa imemshushia kitu ama lazima watashuka kutoka kwenye ile rhythm ambayo walikuwa nayo. Kwa hiyo yeye ametazama kwa namna yake ya tofauti, na miongoni mwa vilabu hivyo maanake ni kwamba kuna vilabu kama Young Africans ambazo hizi ndo timu zipo kwenye nafasi nzuri hasa kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, zenyewe zinapambana aidha kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini ziko timu ambazo zenyewe zinapambana zisishuke daraja huku. Kwa hiyo madhara yanaweza kuweza kuathiri kwa pande zote mbili kwa ligi kuweza kusimamishwa ama baada ya ligi kuu kuweza kusimama rasmi. Msikilize hapa Ally Mayai Tembele, mchezaji wa zamani wa Young Africans, lakini pia ni miongoni mwa wachambuzi wa masuala ya soka. Yeye kwa namna ambavyo ameweza kulitazama hili na mtazamo wake pia ni upi, ama tuweze kupata view yake Ally Mayai Tembele. Alafu baada ya hapo pia utapata nafasi sasa ya wewe kuweza naye kuzungumza, ama nitakupa nafasi baadaye pale mwishoni kwenye kuandika maoni yako na mtazamo wako juu ya ligi kuu kuweza kusimamishwa. Ally Mayai Tembele, unazungumziaje ama ni lipi ambalo wewe unaliona pengine baada ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kuweza kusimamishwa?
Kwa kweli madhara yake ni makubwa. Madhara ni makubwa kwenye industry nzima, kwa maana ya mchezo mzima wa soka. Madhara yake ni makubwa kuanzia kwenye mchezaji, katika level ya mchezaji kuja kwenye level ya timu hadi kwenye level ya taifa, kwa sababu kusimama huku madhara yake ni kwamba mchezaji siku zote anapokuwa anacheza ndio huwa anazidi kuimarika. Sasa kwenye ligi kwa mfano, timu tayari zilikuwa zipo katika nafasi ambayo kwenye peak performance, kwa hiyo anapokuja kusimama hawawezi kuwa wanacheza mechi, aidha wawe wanafanya mazoezi binafsi au wanafanya mazoezi kama timu, lakini at the end of the day watakapokuja kuanza tena hawawezi kuwa katika viwango kama ambavyo walikuwa navyo wakati wamesimama. Kwa hiyo it's obvious itakuwa ni kama vile ndio wanaanza pre-season. Kwa hiyo madhara yatakuwa kwa mchezaji mmoja mmoja, yatakuwepo kwa timu na hata kwenye ratiba, na ratiba itakavyokuwa na athari ni kwamba upo uwezekano wa hizi mechi zilizobaki kuchezwa ndani ya muda mfupi sana, ambapo kutakuwa na madhara pengine hata kwenye namna ya kuanza msimu ujao. Na hupo uwezekano huo upo, kwa sababu kikubwa kwanza, ligi huwa ikichezwa, ligi ni lazima imalizike, kama ambavyo wachezaji huwa mechi inachezwa dakika 90, unavyoona labda pakitokea matukio yoyote ndani ya dakika 90, hata kama ikiwa ni dakika 88, mechi ikisimamishwa, labda kuna mvua, na siku ya pili wakija kucheza watamaliza zile dakika 2. Kwa hiyo hata kwenye ligi pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo hizi mechi zilizobaki ni lazima zitamaliziwa, hata kama muda utakuwa ni mchache kabla ya kuanza msimu ujao, lakini mechi lazima zimaliziwe ili msimu wa mwaka 2019 2020 uweze kumalizika. Sasa inategemea ni muda gani tutakaa kusubiri kabla ya ligi kumalizika, huku tukiwa tunajua kwamba ratiba za FIFA na ratiba za CAF duniani karibu zote wataka kuzifanya ziwe pamoja, ziwe zitaanza ligi mwezi wa 8 na kumalizika mwezi wa 5. Kwa hiyo upo uwezekano ukaunganika kati ya kumaliza ligi kwa msimu huu na kuanza kwa msimu ujao ambao utaanza mwezi wa 8 mwaka 2021. Ni kweli muda unaweza usitoshe. Sasa siku zote unajua katika ligi, kwa sababu kinachoongoza huwa ni kanuni, na kanuni huwa zinatungwa siku zote, kanuni huwa hazibadiliki mpaka msimu umalizike. Sasa kwa mujibu wa kanuni zilizopo kwamba ligi lazima imalizike, kila timu itacheza mechi 38, bingwa atapatikana baada ya mechi 38. Kwa hiyo chochote kubadilika kuhusiana na ratiba hiyo ni lazima kihusishe vilabu, kwa maana vilabu vyote 20 vio vimehusika katika kile, lakini kwa sababu kinachozungumziwa ni maslahi ya uhai wa Tanzania, it's obvious vilabu vinaweza vikakaa kwa pamoja, kwa sababu chini ya uwakilishi wa bodi ya ligi wakawa wakubaliana. Sasa inategemea na kiwango kwa muda gani tutakao tusubiri, kwa sababu sometimes kama itazidi zaidi ya mwezi mmoja, upo uwezekano ikaangaliwa namna nyingine. Kwa Ulaya ukiangalia masuala ya miundombinu kwa Ulaya inawezekana, kwa sababu tayari kama threat itapungua kwa Ulaya, kuweza kumaliza ligi ni rahisi kutokana na miundombinu walionayo, lakini kwa sisi hapa kwetu Tanzania pengine kuilazimisha timu kucheza ndani ya siku 7 mechi 3 inaweza ikawa ni shida kutokana na miundombinu tulionayo, kwamba timu itoke Kagera icheze mechi, itoke Kagera iende Mwanza, itoke Mwanza iende Mbeya, itakuwa ni kazi ngumu sana. Lakini kwa Uingereza ni rahisi, unaweza ukacheza na Leicester leo, kesho ukatoka ukaenda Liverpool ukacheza ukamaliza baada ya siku moja ukaenda kucheza na timu nyingine yote ya London. Kwa hiyo kwa mazingira ya Ulaya ni vigumu kuweza kulinganisha na mazingira ya Tanzania kutokana na miundombinu, lakini katika swala la kubadilika kwa maana ya kumpata bingwa ni kitu ambacho ni lazima vilabu vikutane vikubaliane, kwa sababu kubadilisha kanuni huwa sio kazi rahisi. Ni lazima uhusishe vilabu, kwa sababu vilabu ndivyo vilivyohusika kwenye kutengeneza kanuni na kuridhia kwamba hii ndio kanuni itakayotumika katika msimu huu. Hapana, kwa kweli kipindi sisi tunacheza madhara hayajawahi kutokea zaidi ya madhara tu ya mvua, labda kawaida kusimama mechi kwa siku moja au kusimama mechi kwa siku mbili ni kitu ambacho kimetokea, lakini kwa madhara kama haya ambayo of course ni madhara makubwa kwa kutokea katika historia ya soka duniani. Nafikiri sasa hivi hii madhara ya corona kwa kweli madhara haya hatujawahi kukutana nayo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli kipya ambacho hata maamuzi yake hauwezi kusema kwamba tutafanya maamuzi kupitia experience, bali tutafanya maamuzi kupitia ushirikiano kwa vile wenzetu wamefanya nini na sisi tunaweza tukafanya hivyo ili kuangalia kulinda maslahi ya pande zote mbili. Wapenda michezo, kwanza ni kikubwa ni kufuata kusikiliza maelekezo ya Wizara ya Afya ambayo leo Waziri Mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameyatoa, kwa maana ya kuzingatia yale maelekezo yote ambayo tumetoa, kwa sababu usalama ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo baada ya hapo ndio tufanye vitu vyetu, lakini tutakiane kila laheri ili haya matatizo yatupite na tuendelee na sekta ya michezo, ingawa miongoni mwa madhara tuliyopata yatakuja kuonekana baadaye, kwa sababu leo hii wachezaji ndio kucheza, watakapokuja kuanza kucheza hatutaona viwango vya wachezaji kama walivyokuwa sasa hivi. Kwa hiyo madhara yake tutaona kwenye vilabu na hadi kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo pale tutakapoona viwango vya wachezaji vikishuka, hatutakiwi kuwalaumu, kwa sababu ni madhara ambayo kila mtu anayajua yametokana na nini.
Ni mtazamo wa Ali Mayai Tembele, miongoni mwa wachambuzi mahiri kabisa wa soka, lakini pia mchezaji wa zamani wa Young Africans. Na pale mwanzo kabisa ulisikia kauli ya waziri mkuu na mzungumzia Kassim Majaliwa ambaye alitoa tamko, na maanake ni kwamba serikali imezungumza kupitia kwa waziri mkuu kutaka shirikisho la mpira wa miguu kuweza kuhakikisha kwamba wanatilia mkazo kuhusiana na hilo. Na baada ya hapo ama tamko la waziri mkuu tayari imeshakwisha kufanyiwa kazi. Shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF kupitia kwa ofisa habari wake namzungumzia Clifford Marion Ndimbo amethibitisha rasmi kwamba sasa ligi hiyo itasimama. Ndimbo.
Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limesimamisha ligi zake zote ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa kufuatia mlipuko wa virusi vya ugonjwa wa korona ambao umeingia nchini. Lakini pia TFF imevunja kambi ya timu ya taifa Taifa Stars iliyokuwa inajiandaa kwa mashindano ya Afrika ya CHAN ambayo yanashirikisha wachezaji wa ndani. Na kikao cha kamati ya uongozi ya bodi ya ligi kuu kinachokaa kesho Jumatano, manake sasa kitatoa mwelekeo wa utekelezaji wa agizo hilo la waziri mkuu. Wanachama na wadau wetu watekeleze agizo hilo la kusitisha michezo yote katika ngazi zote.
Haya, ndio hivyo bana, hili ni janga ambalo limeweza kusababisha mambo mengi sana sasa hivi kushindwa kabisa kuweza Endelea, na nafikiri pia mchezo wa mpira wa miguu ndo kitu pekee ambacho kinakusanya watu wengi zaidi, yani ukitofautisha na vitu vingine. Vitu vipo vingi ambavyo vinaweza vikawakusanya watu karibu, lakini mpira wa miguu umekuwa una watu wengi zaidi, ama ni mashabiki wengi zaidi wa umekuwa wakifuatilia, na hata kwenye takwimu zimekuwa zikionyesha pia kwamba kwenye vitu vya kiburudani mpira wa miguu umekuwa ukiongoza ukifuatiwa na muziki. Yani mpira wa miguu ndo kitu ambacho kina mashabiki wengi zaidi duniani. Kwa hiyo rasmi ligi nyingi tu, hata ligi kubwa duniani huko ikiwemo ligi kuu ya nchini Uingereza, Italy, Spain, Bundesliga kule Ujerumani, lakini pia ligi 1 ya nchini Ufaransa. Hizo ligi zote zimesimama kwa kipindi pia cha mwezi mmoja, huku bado watu wakiwa wanaangalia hali itakavyo kuwa. Kule Uingereza wanasema kwamba huenda Liverpool akakabidhiwa ubingwa wake, lakini timu ambazo zilikuwa zinatarajia kushuka daraja na zenyewe zikashuka daraja. Lakini wapo ambao wanasema kwamba Liverpool apewe ubingwa alafu ligi iishie hapo, lakini zile timu ambazo zilikuwa zinakaribia kushuka daraja zisishuke daraja. Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake. Kwa mtazamo wako wewe una lipi la kuweza kuzungumza? Je, Simba Sports Club apewe ubingwa wake alafu zile timu ambazo zilikuwa mkiani kule zishuke daraja, ama Simba apewe ubingwa wake alafu timu ambazo zilikuwa zinashuka daraja zibakie kuwepo huko? Na sababu ya watu kusema hivyo, wanasema kwamba kwa sababu wanasema kama ligi isingesimama hakuna ambaye anajua kwamba timu gani ingeshuka daraja. Ndivyo ambavyo wanachokizungumza kwamba hiyo ndo advantage. Kwa hiyo kusimamisha kwa ligi maana yake ni kwamba favors, kila mtu anatakiwa apate hiyo faida. Hauwezi kusema kwamba huyo angeshuka daraja. Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa, na maana yake ni kwamba kama zile ambazo zilikuwa zinatakiwa kushuka daraja zikabaki, ama kama ligi itafutwa na kuanza upya, maanake ni kwamba itakuwa imeharibu ratiba zote kuanzia huku ligi kuu, lakini pia hata ligi daraja la kwanza ambazo pia timu zilikuwa zinapambana na zenyewe kuweza kupanda kuja ligi kuu. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo mambo yamevurugika ama ratiba zimevurugika. Hebu na wewe tuandikie mtazamo wako hapa, maoni yako ni yapi, alafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi, lakini kukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV. Ni kutakia wakati mwema.